You guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video, of course. Na nawapenda sana. And for the returning subscriber, I know you know I love you. Nawapenda sana sana sana. Thank you guys for tuning in to this video of today. Na niko na moshene ya moto leo. Leo niko na moshene ya moto. You know what? I got you. I got you. Okay? Yeah. So make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video. Usisahau, imagine usisahau kulike. Usisahau kusubscribe. You know what? Niko na udaku. I hope you're ready for this. Niko na udaku ya moto. Mambo inaendelea kuchemka kwa mtandao. And guess what? This is what it is popping light now. Yes. Elvis ameweza ku open up kwa Senior Dave. So Elvis ameweza kuongea na Senior Dave kuhusu mambo 1212. And guess what happened? Nyinyi wenyewe hamjakuwa mkiona DCI. Was it DCI? Yeah. Hamjakuwa mkiona DCI Fred, DCI Ibrahim. Huyu mwenye nimeweka hapa picha yake. I know nyinyi hamjakuwa mkimuona for a while now. And ameweza ku open up kwa Senior Dave what really happened to DCI Frederick. DCI Ibrahim. Mbona nataja Frederick na sio yeye? I'm talking about DCI Ibrahim. You know what? This is what happened to DCI Ibrahim. Mambo inachemka. Elvis ameongea yote, ameexplainia Senior Dave kila kitu, na tulikuwa tunajiuliza before he explained this, tulikuwa tunajiuliza sisi wenyewe, where did Ibrahim go? Or where did Ibrahim went? Alienda wapi? Now, leo nimekuja na answer ya maswali ambayo mmekuwa mkijiuliza. I know mmekuwa mkijiuliza hizo maswali, and here it's the answer. So, Ibrahim inasemekana ya kwamba aliweza kuingia kufanya utafiti zake na kupigana na kikundi cha Bravo. So, hapa Bravo alikuwa na six groups. Six groups ambazo zilikuwa zinaoperatiwa na wakubwa wenye alikuwa amechagua yeye mwenyewe, kina Chorea, Elvis, nani Champe, walikuwa tu wengi. So these six groups aliweza kuinterfere ama kufanya utafiti zake kwa group moja inaitwa Sixes. Yes. So inasemekana ya kwamba ukijaribu tu hivi uinterfere na hizi groups, automatically you are dead or hidden in some cages zenye moja yake wameweka baba ya Senior Dave, na tumeweza kuexplainiwa na Elvis about what really happened, ndo baba ya Senior Dave akaweza kushikwa and akaweza kufungiwa kwa cage. Yes, nilikuwa nimewaambia baba ya Senior Dave amekuwa akiumia, amekuwa akinyimwa food. He is eating a little bit, a little food for survival. Kumbe amekuwa akipewa siku moja, anakoseshwa, anakosa kupewa like 3 days ama like 2 days hivi, ndo analetewa chakula tu kidogo ya kumweka uhai. We, you guys, mambo inachemka. Uko hapo na uja subscribe kwa hii channel, uko hapo na uja like video, eh? Aki, you are missing. You are missing. So DCI Ibrahim ndo aliweza, according to Bravo, inasemekana ya kwamba ati ukijaribu tu hivi kuingiliana na hiyo group ya Bravo, cause there are 6 groups ambazo zinaoperatiwa na Bravo. Ukijaribu tu hivi kuinterfere na group ya moja yake ya Bravo, you count yourself dead. We don't know whether Ibrahim is dead or not. Hizo ni maswali bado tunaendelea kujiuliza because it's a while now. It's a while now before we saw Ibrahim. Tumekawia sana. Hata nyi wenyewe mnaweza comment hapo chini. Make sure you comment hapo chini. Mmekawia kama mimi, nimekawia sana kuona DCI Ibrahim, na ndo maana nikaweza kufanya utafiti zangu. Yeah. We don't know whether he is dead or not, but we are still researching on that. Ama amefichwa? Maybe. We don't know. You guys, subscribe and I'm out for now. Bye bye.